Okay, karibu tena mtazamaji wa Triple Media. Na leo nimekuandalia kitu kizuri sana hususani kwako wewe mwanaume. Kumekuwa na baadhi ya watu wengi basi hususani katika swala zima la kuvaa nguo za ndani. Leo tutazungumzia swala gani la kuvaa nguo za ndani? Ni hili hapa. Tunazungumzia uvaaji wa boxer hususani kwa wanaume. Wengine wanaweza kuwa hujui basi ni kitu gani. Ni hiki hapa. Kama ukiona labda barabarani usishtuke ukajua labda ni kitu gani. Hii ni boxer. Sasa ni wakati gani ambao unatakiwa kuvaa boxer ama unatakiwa kuvaa boxer namna gani ama iwe katika hali gani? Leo tutadili katika swala zima la usafi ili basi kuepukana na baadhi ya magonjwa ambayo yanasababishwa basi aidha na uvaaji wa boxer ambazo zinabana ama wanaume wengine hawavai boxer kabisa. Kwa hiyo leo niko kwa ajili yenu, kwa ajili ya kuwapa jambo zuri sana hususani kwenu nyinyi wanaume. Hatubagui mwanaume wa umri wowote kuanzia miaka 20 kwenda juu. Darasa hili linakuhusu. Maneno matamu kutoka kwenye kampuni pendwa ya T Power Powder. Tukizungumzia T Power Powder, tayari basi watu ambao wanavaa hiki kitu wameshaweza kunufaika. Wengine wameweza kuwaridhisha wanawake zao, wengine wameweza kurudi katika hali zao ambazo walizaliwa nao. Bila kujalisha ulipitia katika maisha gani, ulikuwa unafanya vitu gani, ama bila kujali umri ambao uko nao. Kampuni ya T Power Powder inahakikisha basi tunajali ili tukuhudumie uondokane na tatizo ambalo ulikuwa nalo. Kwa wewe mwanamke ambaye una tatizo basi la kukosa hisia za kufanya mapenzi, usijali. Jibu lipo. Cheki nambari ya simu mwisho 64 ili uweze basi kujipatia jibu ambalo litakuwa tamu sana. Maisha kumegana ni matamu, asikwambie mtu yoyote. Yaani kumegana hakufananishwi na kitu kingine chochote. Jina langu naitwa Mish Mapenzi. Instagram utanipata kama Mish_mapenzi. Sasa tunaenda zetu darasani ili basi niweze kukueleza mambo ambayo yapo kwenye maisha ya kawaida. Wanaume tunatakiwa kwanza kufahamu umuhimu wa kuvaa boxer. Kwa nini tunasema watu wengi basi wavae boxer hususan kwenu nyinyi wanaume? Na je, boxer ambazo unatakiwa kuvaa ziwe katika hali gani? Si kila mwanaume ambaye anapita barabarani labda mwingine amevaa boxer. Hapana, mwingine anaweza akatembea kutoka hapa mpaka umbali mrefu bila kuvaa boxer. Basi na yeye yupo katika hatari ya kupata baadhi ya magonjwa ambayo yapo. Ila tunatakiwa kutambua cha kwanza, kuvaa boxer ni muhimu sana kwa wewe mwanaume kwa sababu kutakuepusha na kupata magonjwa ambayo yanatokana na ngozi. Tukisema magonjwa ya ngozi hususani katika swala zima la fungus. Fungus haipatikani kwa mwanamke peke yake, ama fungus haizalishwi na mwanamke peke yake. Hata mwanaume unaweza basi ukazalisha ugonjwa wa fungus endapo utakuwa basi si mtu wa kuvaa hiki kitu, ama ukawa unavaa boxer ambayo inabana. Utajijuaje sasa kama tayari basi umeshapatwa basi na wale bakteria ambao wanakwenda kushambulia kwenye ngozi yako hususan sehemu zako za siri? Cha kwanza, kwa wewe mwanaume ambaye tayari umeshapata bakteria wa fungus, aidha kutokana na uvaaji wa boxer ambazo si safi, aidha unavaa boxer ambazo zinabana. Kwa nini boxer zinazobana zinasababisha basi kwa wewe mwanaume kuwa hatarini kupata magonjwa ya ngozi hususan fungus? Kwa sababu wakati unavaa boxer ambayo imebana, hautopata nafasi basi ya kufanya hewa ingie ndani ya mwili wako na kuingia katika sehemu za siri. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kwako wewe kuhifadhi wale bakteria, na ukiangalia kuna jasho ambalo linatoka kwenye mwili, pia kuna vitu vingi kama maji, wengine wanaenda wanatawaza ama ametoka kuoga, hajajifuta vizuri, amevaa boxer yake inabana. Kwa hiyo lile joto linasaidia kuzalisha bakteria ambao wanashambulia ile sehemu yako. Sasa dalili ya kwanza kwa wewe mwanaume ambaye tayari umeshapata na bakteria wa fungus, tambua kwamba korodani zako zitalegea. Kumekuwa na baadhi ya wanaume wanakuwa na tatizo la korodani kulegea. Mwingine anashindwa kutambua kitu gani ambacho kimemsababisha korodani zilegee. Labda ataanza kutafuta, mbona sina magonjwa yote ambayo yanaambukizwa kwa njia ya ngono, labda kisonono, gono ama vitu vingine ambavyo vinasababisha korodani kulegea. Lakini tambua kwamba fungus ikiingia kwa wewe mwanaume, dalili mojawapo ni korodani zako kulegea. Tutambue kwamba katika swala zima la ufanyaji wa mapenzi, korodani zako zikilegea, sidhani kama kutakuwa na raha katika swala zima la kumegana. Hata mwanamke atakosa kuenjoy kwa sababu zinakuwa haziko katika hali yake ya ubora ambao ule wanaume wengine wanao. Kwa hiyo hiyo ni dalili mojawapo. Lakini pia kupata miwasho sehemu zako za siri, hususan kwenye uume mpaka korodani nzima. Wanaume nao wanapatwa na miwasho, na asikwambie mtu. Kuna baadhi ya miwasho inakujaga automatic sehemu za watu.
Na ukijikuna unajisikia raha sana. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinatokea kuzalishwa na fungus. Na endapo ukijikuna, basi jua muda wako wote utaumalizia katika swala zima la kujikuna. Na ukijikuna, nini ambacho kinatokea? Cha kwanza ni rahisi sana kuzalisha vidonda. Vidonda unavyovizalisha wakati huo wewe ni mtu ambaye wa kuvaa boxer za kubana, hauvai boxer ambazo zina nafasi, basi jua huko hatarini kutoa harufu. Harufu si wanawake peke yao ambao wanatoa harufu sehemu zao za asili, hata mwanaume una nafasi nzuri tu ya kutoa harufu sehemu zako za asili endapo utakuwa basi umekaribiwa na bakteria wa fungus ambao wameshambulia sehemu zako za asili. Lakini pia kitu kingine ama dalili nyingine hapo, mwanaume ambaye tayari ameshapata na bakteria wa fungus atakuwa anatoka na vipele ambavyo haviishi, aidha ni mwilini ama sehemu zake za siri. Kwa hiyo kama tayari basi umeshaanza kutoka na dalili hizi, basi jua bakteria wa fungus wamekushambulia. Sasa yapi madhara yake kwa wewe mwanaume ambaye unavaa boxer za kubana, unavaa boxer ambazo hazina hali ya usafi? Maana si kila mwanaume ni msafi. Wanaume wengine wasafi, amevaa shati lake zuri, amevaa suruali yake vizuri, akawa anatembea barabarani, ukamwona huyu mwanaume ni smart sana, lakini akikuvulia nguo zake, hiyo boxer hautoweza kuitamani. Madhara yake ni yapi ambayo utakutana nayo? Cha kwanza, tambua kwamba uko hatarini kukosa kumpa mwanamke mimba. Kwa nini mimba? Cha kwanza, kwa wale wanaume wote ambao mnavaa boxer ambazo zinabana, kama nilivyoongea hapo awali, wakati unavaa boxer ambazo zinabana, cha kwanza utakuwa unabana zile sehemu zako za siri, hazipumui, hazipati hewa. Hauna nafasi ya kuruhusu hewa itoke wala hewa iingie. Tutambue kwamba hewa ikitoka na hewa nyingine ikiingia, kuna hali ya usafi basi ambayo inasababisha sehemu yako ya siri kuwa salama na wale bakteria ambao wanashambulia ile sehemu wasiweze kukula sana. Kwa hiyo endapo utakuwa umevaa boxer ambazo zinabana, hewa itakuwa haipiti. Na tutambue kwamba mtu ambaye anavaa boxer zinazopitisha hewa, yeye ana nafasi nzuri sana ya kufanya basi mbegu zake ziwe na hali nzuri ya kumpa mwanamke ujauzito ama ziwe katika hali ya usafi. Kwa nini wengine hawana uwezo wa kumpatia mwanamke ujauzito ama wengine hawana uwezo basi wa kutoa mbegu ambazo ni bora sana katika hata kumnawilisha mwanamke? Jua kwamba vile ambavyo unavaa boxer zinazobana unasababisha basi kuzalisha uchafu, kuzalisha bakteria ambao wanakula ama kushambulia sehemu zako za siri. Kwa hiyo wanakuweka katika hali ya kukosa basi hali ya kumpatia mwanamke ujauzito. Kwa hiyo kwa wewe mwanaume ambaye una tabia basi ya kuvaa boxer ambazo zinabana sana, ni wengine anaenjoy akisikia basi amejibana, anaona ume wake umejibana, anapata raha. Kwa hiyo jua kwamba una hatari hiyo. Lakini pia tutambue kwamba swala zima la fungus, endapo mwanaume ukawa umeshambuliwa sana na fungus, wamekula sehemu zako za siri, tambua kwamba wataama mpaka kwenda kwenye ubongo. Kwa hiyo wakienda kukula ama kuvamia sehemu yako ya ufahamu, itakuwa kazi sana kwako wewe kuwa na kumbukumbu zako nzuri, ama utakuwa mtu ambaye unashambuliwa na magonjwa mengine ambayo yanazalishwa na njia ya fungus. Kwa hiyo kwa wanaume ambao wote mnavaa boxer, cha kwanza, zile zama za kuvaa labda mwanaume kuvaa chupi, sidhani kama hata sasa hivi zina nafasi nyingine. Sasa hivi utandawazi umekuwa sana na vitu vinakuja vizuri sana katika swala la kuboresha miili yetu kuwa na hali ya unadhifu, kufanya miili yetu kuwa na mionekano mipya. Boxer haina gharama sana, kwa hiyo ni muhimu sana ukawa unanunua boxer zako. Kama una uwezo, tafuta hata boxer zako mbili ili uwe katika hali ya unadhifu. Kwa maana gani? Hii moja ukiivaa labda asubuhi, wakati huo nyingine umeshaifua. Ukivua hii utavaa ile nyingine. Ila wanaume wengine mmekuwa ni wachafu. Wanawake wanatunza siri nyingi sana za wanaume. Utakuta mtu ana hii tunaita kauka nikuvai. Asubuhi amevaa hii, mchana amevaa hii. Wakati mwingine unakutana na mwanamke kila siku anakuona na boxer hii, unashindwa basi kumwambia kwamba mimi nayo hii moja. Wakati mwingine wanawake watukana kwa kuwaletea boxer za kuvaa ndani. Usizani kila mwanamke ambaye anakuletea hiki kitu kwamba amekupenda, ameona kama zawadi ya kuletea. Hapana, unatakiwa kujichunguza. Moja, je, hali yako ya usafi ikoje? Je, unabadilisha boxer ama unayo moja? Kama kila siku unakutana na mwanamke alafu unavaa hii moja, ifanye iwe katika hali ya usafi.
Hii moja ukiwa nayo, ukiwa msafi, wala hakuna mtu ambaye atakujaji kwamba kwa nini unavaa hii boxer kila siku, kwa sababu ni safi na ni yako. Lakini wengine wanaume mkitoa tu nguo zenu hizo, labda suruali umevua, ukavua shati, hiyo harufu inayotoka yani kama ng'onda ambaye ameshavunda. Kwa hiyo inakuwa katika swala zima la kumegana, hakuna kuenjoy. Mapenzi ni matamu kama kila mtu atakuwa msafi. Hata wanaume nao usafi ni jukumu lenu. Usafi wa mwili, usafi kuhakikisha labda nguo zako hizi za ndani zinakuwa katika hali ya unadhifu. Hata hii unaweza ukaifanyia usafi na kuhakikisha basi unaipiga pasi ili kuondoa bakteria ambao itakuwa ni rahisi sana kushambulia sehemu zako za siri. Pia wanawake, usione aibu kusema na mwanaume ambaye yeye ana hii kauka ni kuvae alafu ni mchafu. Unachotakiwa kukifanya ni kukaa naye chini. Endapo utakuwa unamfumbia macho, basi jua yeye atahamisha bakteria wake kuja kwako. Na tutambue kwamba wewe mwanamke ambaye umehamishiwa bakteria kutoka kwa mwanaume ni hatari sana, kwa sababu viungo vyetu sisi wanawake hususan sehemu za siri zimekuwa tofauti sana na wanaume. Sisi ni rahisi sana kupata madhara kuliko mwanaume jinsi anavyoathirika na baadhi ya magonjwa ambayo yanaambukizwa basi aidha kwa njia ya ngono ama kwa njia hata ya ngozi. Kwa hiyo ni muhimu wanawake tukawa tunatoa semina kwa wanaume kwamba wawe wasafi. Haiwezekani kijana wa sasa hivi ukawa na boxer moja kauka nikuvae, wakati mzee wa miaka 60 akawa na boxer yake moja lakini ikawa katika hali ya usafi. Kwa hiyo usafi ni muhimu ili kumlinda yule ambaye unafanya naye mapenzi. Mapenzi ni matamu sana kama wote tutakuwa wasafi. Kwa hiyo zingatia, vaa boxer ambayo ina nafasi, isikubane, iweke katika hali ya unadhifu. Na hili ndio lilikuwa darasa letu kwa siku ya leo.